Swali moja, huyo Mungu ana sura ngapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, hatuna budi tena ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amezidi kutujalia neema ya pumzi kila kuitwapo leo. Hii leo nimekuja na mada ambayo kidogo ilikuwa ikinitatiza sana hata mimi kipindi nipo upande wa pili, yani katika dini ya Kikristo. Ni jambo ambalo hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiuliza maswali, yani kutokana na udogo wangu niliokuwa nao. Ili swali nilikuwa nikiuliza, ninavyojibiwa mimi mwenyewe nilikuwa nikitia mashaka katika moyo wangu kwamba yani maana yake sikufurahia ama sikupendezwa na majibu ambayo nilikuwa nikipewa. Yani hayo majibu hayakuniingia akilini kiufupi. Ni majibu gani? Ukisoma katika Biblia Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki, ndege, yani na vilivyomo vyote duniani, huyo mtu akavitawale. Sasa unajaribu kujiuliza swali dogo kwamba Mungu amesema kwamba ametufanya sisi kwa mfano wake na kwa sura yake. Yani mimi na mfano na kwa mujibu wa Biblia, mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Na hivyo hivyo mama yangu naye ameumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu na kwa mfano wake Mungu. Sasa naomba tujiulize swali moja, ndugu zangu Waislamu. Duniani kuna mataifa zaidi ya, yani ninayojua zaidi ya 20 na hata 30 huko anaweza kafika. Kuna watu weusi ambaye ni kina mimi hapa. Kuna Waarabu, kuna Wachina, kuna Wazungu, sijui kuna, yani kuna kila mtu, kila kabila lipo na kila mmoja, wengine wana rangi zao tofauti tofauti. Kuna mweusi, kuna mweupe, yani kila mmoja na rangi yake. Na cha kushangaza zaidi, sisi binadamu hakuna aliyefanana sura, hata kama ni mapacha lazima kuna vitu ambavyo watakuwa wamepishana. Ili mimi niweze kufanana kwa mujibu wa Biblia inavyosema, niweze kufanana na Mungu. Mfano, kwa mujibu wa Biblia inavyosema, kwa mfano mimi hapa, ili niseme bwana nafanana na fulani, ina maana mimi natakiwa nifanane naye kila kitu. Sio nifahamu eh? Natakiwa ni kwa mfano baba anapokuwa anamzaa mwanae, lazima kiasi kuna jinsi fulani hivi zinakuwa zinaendana kati ya mtoto na baba. Yaani kuna jinsi zinakuwa zinafanana. Yaani ukiangalia unasema yes, huyu kweli kafanana na babake, huyu akafanana na mamake. Sasa tunajiuliza swali moja, huyo Mungu ana sura ngapi? Mungu huyo ana rangi ngapi? Kuna wazungu, kuna Waarabu, kuna Wachina, kuna Wakorea, kuna sisi watu weusi. Sasa jiulize swali moja, huyo Mungu aliyesema kwamba atatuumba sisi kwa mfano wetu na kwa sura yake, ana sura ngapi? Hebu jiulize hata ndugu yangu Muislamu. Jiulize kama inaingia akilini. Subhanallah. Hebu jiulize swali dogo tu, ana sura ngapi huyo mtu? Sasa ukitaka kujua sasa hii Biblia sometime bwana, subhanallah. Ndugu yangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu ametekeleza, ametimiza dini yetu tukufu ya Kiislamu na akatupa kitabu chake kitukufu cha Qur'ani ambacho kinaongea lugha moja. Sehemu yoyote ndugu Muislamu ukienda kuswali basi hauna shaka kwa sababu ni lugha moja mnatumia. Hiyo ndio dini ya Mwenyezi Mungu bwana. Ukiangalia katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, tuangalie Biblia inavyosema, yani Mungu anavyosema. Mungu anasema hivi, Biblia inasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litakuwa. Mungu huyo anasema, Mungu katika Biblia anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu si mwanadamu. Ili Mungu afanane na sisi, naye anapaswa awe mwanadamu. Sasa Mungu anakataa Yesu mwanadamu. Si unaona? Mungu tunaona shairi dhahiri anakataa kwamba anasema katika hii Hesabu mimi sio mwanadamu. Na pia tukienda katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 5 inasema hivi, Mungu anasema hivi, mtanifananisha na nani na wakunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa? Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni maandiko hayo ya Biblia. Ni maandiko ya Biblia.
Hili swali nilikuwa nikijiuliza sana, nilikuwa likiniumiza sana akili yangu. Mungu yeye mwenyewe anauliza, mtanifananisha na nani? Ni nani wa kunisawazisha naye? Ni nani wa kunilinganisha naye ili niwe naye sawasawa? Jibu ni hakuna. Ukiangalia hata kwenye kitabu cha Kutoka ile ule mstari wa 8, sawa eh? Kutoka 8 mstari wa 9, ukienda mstari nadhani ni wa 10 ule au wa 9 mwishoni, Musa alipomwambia Farao akamwambia, yani alikuwa anaongea Musa anamwambia Farao hakuna wa kumfananisha na Mungu. Mungu yeye yupo leo na kesho na hata milele atazidi kuwepo. Sasa unajaribu kuangalia why mtu aseme sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu yeye kakataa katika hiyo Biblia yao. Mungu amekataa kwamba hakuna mimi wa kunilinganisha naye, hakuna wa kunifananisha naye. Maana Mungu sio mwanadamu. Ili afanane na sisi inapaswa awe mwanadamu. Alhamdulillah rabbil alamin. Nakushukuru Mwenyezi Mungu jalie neema kwa Muislamu. Katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani Mungu anasema kwamba mimi sikuzaa wala sikuzaliwa. Katika sura ya Sura Ikhlas ile ukiisoma vizuri pale utaona Mungu anajinasibu, yaani Mungu anajisifu kwamba yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna chochote chenye kufanana naye. Iweje leo hii mnajifananisha nyie na Mungu? Hamuoni kama ni makosa makubwa sana mnayofanya? Ndugu zangu, hivi vitabu mmepewa, kila siku nasema hivi vitabu mmepewa mvisome. Someni mjue mlipo sipo. Naombeni mzinduke ndugu zangu, mlipo sipo. Najua hapo watu wengi sana mnaobeza vitu ambavyo nakuwa nikivifanya. Watu wengi mnabeza kwamba wewe njaa sio na nini. Okay, fine. Njaa, na hakuna mwanadamu asiyekuwa na njaa. Wewe unakula chakula kwa sababu unashikwa na njaa ili ule. Umeona? Na ninachokifanya sitachokifanya kila siku nitaendelea kukifanya kwa sababu Mungu amenipa pumzi na Mungu yeye ndo alinijalia kujua ukweli uko wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mzidi kuniunga mkono ndugu zangu Waislamu. Mnapokuwa mnaona video kama hii, naomba mshare kwa watu kwa sababu ndio watu watazidi kujifunza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.